Encounter with grace, encounter salvation. Amen. Tell your neighbor, encounter grace is an encounter with salvation. Ephesians chapter 2 verse number 8. Ephesians chapter 2 verse number 8. Waefeso kifungu cha pili mstari wa 8. Maandiko yanasema, by grace you have been saved. Kwa neema unaokolewa. God saved you by his special favor. Give me a better translation. No Living Translation can give me. By grace you have been saved through faith. By grace you have been saved through faith. And that not yourself, it is a gift of God. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa neema unaokolewa. Any kind of salvation that is ever available is by grace. Praise the name of the living God. Many people take grace as only the unmerited favor that is able to save men from going to hell. That is how many people interpret and perceive grace as a means by which people are saved from going to hell. And because of that, people are focused from not going to hell. They have not maximized grace to live great while they are here. Bwana asifiwe sana. Yaani neema imewekwa kuokoa watu kutoka kwa jambo lolote ambalo mtu anahitaji kuokolewa. Anywhere man in salvation, be it from struggling, grace is a way for your salvation. Be it from poverty, grace is a way to save you from poverty. Grace is what will save your children from failing to attend school because there's no money. Grace is what will save you from living an honorable life to living an honorable life. The way to be saved from such kind of way is grace. It is grace that will save you from having a wasted marriage. If there is no grace, then there is no salvation. Whenever there is no grace, there is no salvation. Bwana asifiwe sana. And where there is grace, there is salvation. And where there is salvation, there is preservation. And where there is salvation, there is no struggle. Where there is salvation, there is no calamity. And I don't want people to see moving here. I'm preaching. If you want to move here, you be ready to preach on my behalf. I sit down, you preach. I can't be preaching and you are walking, walking here. Praise the name of the living God. There is time to walk and time not to walk. When I start preaching, you don't move. You stay still. Praise the name of the living God. Hallelujah. So grace is what God made available for the salvation of men. And according to God, men should not ever be in any condition which is not in favor of that man. Because God has applied grace. When we started the word salvation, you will discover salvation. Many people take it kuokoka tu ni kutolewa kwa dhambi na kufanywa mtakatifu na maisha inaishia pale. Lakini kuokoka ni kutolewa kwa hali yote ambayo haipendezi kwa maisha na ni kwa neema na kuwekwa kwa hali ya kupendeza kwa wokovu. Unaokolewa kutoka kwa kufukuzwa na landlord by grace. And it is until the church, the body of Christ, embrace grace. You know, Paul preached grace until people had a problem with him. Yaani Paul alihubiri neema mpaka watu wakakuwa na shida na Paulo. Wakasema hiyo kitu unahubiri bwana imezidi. And anybody who has understood grace, his life has changed. Mwokovu yoyote amefahamu neema, maisha yake imebadilika. Na mwokovu yoyote hajaifahamu neema, bado anapambana na mambo mengine. Bwana asifiwe sana. Naelewa nilikuambia neema haibebwi na miti, neema imebebwa na watu. The day you receive grace, you receive it from men. It is not from anywhere. God deposited grace in men. They carry grace.
I was telling people when I went to Turkana, our church was, hiyo kanisa ilikuwa inaombea chini ya miti. Town, tuko na shamba town, Lodwar town. Kwa hiyo shamba watu walikuwa wanaombea nje. Na for 2 months watu wameombea nje ya miti. But when I landed in Lodwar, in 24 hours, the church moved from under trees to a good hall. In 24 hours, because grace for people to be delivered from having a service under the sun and in a place whereby there is no dignity, there is no honor, was not available. When the carrier of grace landed, things change. I pray for somebody. See, things will change to your life today in the mighty name of Jesus Christ. If you believe, say a better amen. They could not believe that for 2 to 3 months wamefanya ibada nje wakipigwa na jua. Mimi nimeingia Lodwar, within 24 hours the matter has been settled. I thought grace is everything. They were set from the sun. They were set from the shame. Unajua hakuna kitu iko na aibu kama mnaombea nje. Hainuliwe Bwana wa mabwana, na ni makofi. Mko nje kwa jua na ile njoto iko Lodwar. Una sweat bure kwa kifuli. Hata watu wakuji, mnakutana wawili watatu, ukialika mtu kwa hiyo kanisa anakuja leo, anasema mnaombanga hivi yeye na anaenda. But because grace landed, that was the first service since they started the church. They fellowshiped inside the hall. And they have been the same this city. They are Turkanas. I'm not a Turkana. Things are not available because of language. Things are available by grace. Things are not available by connection. Things are available when I landed, grace manifested. I pray for somebody. May this grace manifest in your life in Jesus' name. May where you need salvation, that salvation locate you. Somebody shout Jesus. Hallelujah. When I went to Wamono, I'm giving you testimony for grace. There was no instrument. There was no instrument. Pastor akasema sasa vyombo zote zimechomeka. Somebody said no, nitatoa vyombo zangu. Wale watu wanapeananga vyombo. Wakasema atatoa vyombo, so wakatoa vyombo. Wakasema siwezi kuhubiri bila vyombo. Wakatoa vyombo, wakaniwekea mkutano. Kwa hiyo kanisa kuna mchawi ameroga hiyo, alikuwa ameroga hiyo town ya Wamono yote. So na mtu ameroga town mzima. Hakuna kitu kilikuwa inaendelea. Hata kanisa alikuwa ameroga. Pastor aliniambia alionyeshwa mafi kwa mlango wa kanisa. Kwa hivyo watu hawakuwa wanakuja. Alikuwa ananiambia baada ya ibada. Hakuwa ananiambia mbele. So I began to preach. And in the middle of the sermon, the Holy Ghost came. We stopped preaching. We began to pray in tongues. I prayed. I arrested witches and wizards, devil worshippers, Illuminati, all Freemasons. Nikamwaga mafuta kwa kanisa. Na nikatoka nikamwaga kwa mlango. Kuna watu walikuwa wameweka biashara ya pikipiki hapo next. Hiyo ni Wednesday. Tukamaliza ibada tukaenda. Ule mtu alikuwa ametupea vyombo, wakasema utatusaidianga na vitu vyombo kabla utengeneze zetu. Basi mimi nikasema mambo siko, mimi nimeenda, natoka kesho, naenda Kisumu. Saturday tumekutana na Pastor Henry. Ananiambia Bishop, there is testimony. Wale watu wanatengeneza pikipiki, pastor ameenda kanisani amepata vyombo haziko. Ameulizia zimeenda wapi? Watu anaweza kuwa ameiba, akaambiwa hapana sijaibiwa. Hawa watu majirani wamesema ya kwamba tangu tuombe pale, number 1, biashara hii imefunguka. Kwa hivyo wao wameamua ya kwamba hii kanisa ndio kanisa yao. Na kwa sababu hii kanisa ndio kanisa yao, hawangojei, wamefungua kanisa, wamechukua vyombo, wameenda kutengeneza vyombo ya kanisa yao. Kwa hivyo wao wanatengeneza, wanaleta kesho sababu ya ibada. Tell your neighbor grace. Salvation is by grace. The only thing you need is to receive grace. I release grace. The responsibility of receiving is yours. If you receive, you receive. I don't know what is you are looking for, but may it be released in your life. Release grace for that which you are looking. Let there be salvation in Jesus' name. I terminate struggle. I terminate affliction. I terminate poverty. I terminate failure in the mighty name of Jesus Christ. Somebody shout hallelujah.
By grace, salvation, men are saved. By grace. Where there is no grace, men are struggling. 2 Corinthians chapter 7, verse 5. 2 Corinthians chapter 5, chapter 7, verse 5. For indeed, when we came to Macedonia, our bodies had rest. Huyu ni Paulo. Anasema kweli tulipokuja Macedonia, miili yetu haikupumzika. Our bodies had no rest. We were troubled in every side. Tulijaa matatizo kila upande. Outside affliction, inside fear. Nje tuliteswa na ndani tulikuwa na uoga. Mstari wa 6. Nevertheless, God who comfort the downcasted. Ijapokuwa hivyo Mungu anayewapa faraja wale wametupwa chini, wale wamedhihakiwa, wale wanapitia mambo magumu, comforted us by the coming of Titus. Yaani Mungu hakuwafariji kwa njia ingine, alituma a carrier of grace, and by the arriving of Titus, their life entered into another month. I arrived in this city. I enter into your life. I don't know what is happening to your life. I don't care the comfort. I don't care the affliction. I don't care the fear, but I release grace. May you be comforted. I say, may you find rest in the mighty name of Jesus by grace. Hallelujah. Paul anasema ya kwamba kufika kwa Tito ili Mungu alituma Tito tukafarijika. Yaani Mungu alitutumia mtu, Mungu alinituma leo. Ninaachilia neema kwa mtu. Haijalishi unapitia mateso magani. Ninasema kutoka leo Bwana aachilie faraja. Haleluya. Kama unapitia financial crisis, Mungu akiachilia faraja ni kusema pesa inapatikana, unafarijika. Na acha kulia. Kuna pesa unazapewa ulikuwa unalia uanze kusmile kama kala kijana ka Nigeria. Ubadilishe sura tu mara moja. Kutoka huzuni mpaka kwa furaha. Kwa sababu pesa imeingia. Bwana asifiwe sana. Kuna pesa ikiingia unahama kesho. Na unahami na hizo vitu. Uhami na hizo vitu unaziacha hivyo, unabeba tu zile vitu important. Yaani zile vitu confidential. Kitanda iko na kunguni unaachia landlord. Kiti ambayo ukikalia inasia kwecha kwecha unaachia landlord. Hata ufungi nyumba na uambii landlord ulihama. Sio madharau. Bwana asifiwe sana. Ni kusema ya kwamba I have been comforted. I don't want my yesterday. The Lord has given me a brand new tomorrow and a brand new today. I am going to that. I am not looking back. Hata blanketi unaacha, hata hiyo mattress hainanga cover. Unajua kuna mattress inaisha nguo. Unajua mattress inakuanga imeisha nguo, hainanga nguo. Na bed cover ambayo inakaa kama iko na nywele. Ushaona bed cover inakuwa kama ina nywele. Sio nywele lakini ile nywele inakaanga hivi. Iko na uto tuvitu twingi tunakaa hivi. Hata ukilala hapo lazima ukiamka asubuhi ujipanguze uto tuvitu. Unahama na blanketi unaacha. Maana unajua kuna maisha ukiishi huwezi ukajifunika duvet. Kuna kuanga na blanketi na sijui wale watu wanakatanga blanketi wanakuanga na shida gani. Hapa kuna mtu anafanya kampuni ya blanketi. Atueleze maana blanketi vikangi futi 6. Ushaila kujifunika blanketi ikakufunika miguu na kichwa. Wale mnafanya kampuni ya blanketi wangapi hapa? Blanketi mbona mkati kubwa? Tafadhali kama unafanya kwa kazi ya blanketi uongeleshe human resource na uongeleshe CEO. Uambia kwamba blanketi haijawahi funika mtu akaisha. Sijaiona blanketi inafunika mtu miguu na anajifunika kichwa. Na ndio ajifunike, lazima anjikunja kuwe mdogo. Bwana asifiwe. Ninakuombea Bwana akuhamishe kwa kujifunika blanketi kwa jina la Yesu. Uliza mtu unajifunika blanketi. Watu walijifunika blanketi high school na wakatoka kwa blanketi. Kama bado unajifunika blanketi kumaanisha kuna tatizo kwa maisha yako. Ninakuondolea kwa jina la Yesu matatizo ya blanketi. Na achilia neema ya duvet kwa jina la Yesu. Tuaseme haleluya. Praise the name of the living God. Blanketi ni ya watoto ya shule. Watoto ya high school. Hata shule zingine wajifuniki blanketi. Ama siku hizi watu wanaenda blanketi, wanaenda na duvet. Watu waliacha kujifunika blanketi. Lakini wewe bado uko na blanketi moja. Tena iko na kavumbi.
Unajua blanketi, kuna mambo inakuanga na blanketi. Hata ukikafanya aje lazima iwe na vumbi. Mtu yote anajifunika blanketi, blanketi iko na vumbi. Sijui vumbi inatokanga inakuja peke yake inaingia kwa blanketi ama vumbi inatoka, lakini blanketi lazima iwe na vumbi. Lazima uifanye hivi mpa. Halafu itoe vumbi na ufanye hivi mpa. Kwanza ukijifunika blanketi, kama hujajifunika lazima usneeze. I pray for you by grace, you are moving out of that blanket. Nasema unahama kwa hiyo blanketi. Hallelujah. Unahama kwa hiyo kanyumba, naachilia neema ya kuhama hiyo kwa hiyo kanyumba ambako hakana utukufu. Sema haleluya. Nasema naachilia neema ya kuhama kwako kanyumba hakana utukufu. Ukialika mtu lazima ufikirie vizuri. Anakuonanga aje? Kama anaku high esteem unampiganga story zingi. Wewe utakuja tu, utatembea tu, wachanga hii mambo mengi. Utatembea, utatembea. Ni vile anakubeba na kubebanga highly, lakini kanyumba kanakubeba vibaya. Unajua kuna kanyumba kanakubeba vibaya. Watu huko nje wanakubeba kama mtu wa maana. Watu huko nje wanakuheshimu, lakini huku ndani umejaa uoga. Huwezi ukaleta mtu kwako. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Maana ukilala hivi umelala, ukiamuka uko kitchen. You can be cooking and sleeping the same time. Praise the name of the living God. Unatoanga ugali jikoni ukileta dining table. Tena unaifanya somersault. Praise the name of the living God. Hallelujah. I pray for grace in the mighty name of Jesus. Maandiko nasema the coming of Titus comforted us. In other words, Paul and his companion in Macedonia, they were delivered by a grace that was carried by Titus. I release grace upon somebody. I don't know the type and the kind of salvation, but I know the kind of grace I carry. I carry a grace for establishment. I carry a grace for speed. I release that grace upon your life. May you encounter this grace, and by the encounter with grace, may your life have a turnaround. Somebody shout hallelujah. Neema inabadilishia watu maisha. Neema inabadilishia watu nini? Maisha. Usipogongana na neema, unaweza ishi maisha ulize, kwani Mungu alienda safari? Mungu hajaenda safari. Mungu ako mbinguni, alituachia hapa tuachilie neema. What you need is to receive the grace we are carrying, and I'm releasing grace today. Ya kwamba by this grace, in my journey I saw things. One of the things I saw is grace. In those 2 weeks, one of the things I saw is grace. Number one is grace for money. Receive grace for money in Jesus' name. I said receive grace for money. You need money. If you don't have money, life is going to be difficult. Tell your neighbor you need money. Wacha kusema pesa ni mbaya, pesa ni nzuri. Na kama ile pesa ni mbaya uko nayo, nipatie mimi nitaifanya nzuri. You just need to move forward. I'll make your money good because I'll use it well. Praise the name of the living God. Hallelujah. Grace. Coming of Titus comforted us. If Titus could have not come, Paul could have continued suffering. So their grace is when they don't land, your condition does not change. Your situation does not change. I appear into your life by the grace of God. I say I appear in your life by the grace of God. I appear in your life by the grace of God. I don't know whatever is troubling you, but I enter into the realm of the Spirit and I appear to your life in the realm of the Spirit. I bring salvation by God. I bring deliverance by God. I bring help by God. I say you are breaking out. I say you are encountering salvation. That condition will not remain in your life. I change that condition in the mighty name of Jesus Christ. I pull you out of that pit. I pull you out of that struggle. I pull out of that crisis by the grace of God in the mighty name of Jesus. When men who carry grace appear, salvation manifests. Wale watu wanabeba neema wakifika, wokovu unaonekana.
Yaani wale watu wanabeba neema wakifika, wokovu unaonekana. Si wokovu unaonekana kwako kwa jina la Yesu. Hallelujah. What you need with grace is to receive it. That's what you need. Kile watu wanahitaji na neema ni kuipokea tu. Hakuna kitu kingine. Maandiko yanasema ya kwamba whoever receives a prophet in the name of a prophet. Matthew chapter 10 verse number 41. Mathayo 10:41. Atakayepokea nabii kwa jina la nabii atapokea zawadi ya huyo nabii. He that receiveth a prophet in the name of a prophet shall receive a reward. And he that receiveth the righteous man in the name of a righteous man, he shall receive a reward of that man. So grace is a reward of a dimension which has been in a man. When you receive that man and the cat capacity as such a dimension, you receive that that dimension begin to work for you, and it works for you as a reward. Praise the name of the living God. I pray for somebody in this house. I pray for a son and a daughter in this house. Your life will take a turnaround today. There are people, if you believe what I preach today, this year, you will dance for Jesus. You know, some of you see us dancing. We dance because we know Jesus, He has done what no man can do. You will celebrate the Lord. You will see what God is about to do and what is God doing. Some of us, by the end of this year, we are going to have testimonies men cannot accept. And I pray may that be your portion in Jesus' name. Kuna mashuhuda ambao watu wanashindwa kukubali. Mtu anakuuliza kwa hii economy pesa kama hiyo umetoa wapi? Kwa hiyo uchumi. Mtu anaweza kukuwekea milioni 5 aje? Kwani yeye hana haja nazo? Mtu anaweza kupea hiyo kazi aje bila kuapply? Watu wanaweza kukupea biashara hivyo aje? Inaitwa grace. Praise the name of the living God. Atakayepokea nabii. Kwa hivyo mtu ndiye apokee neema, anapokeanga mbeba neema. Kupokea neema ni kupokea aliyebeba neema. Simple. Kupokea neema ni kupokea aliyebeba. Ukikosa kupokea aliyebeba, hata neema upokei. 2 Kings chapter 4 verse number 16. Tukianzia verse 1. It's a very interesting story. Ni story ya Elijah na the woman of Zarephath. Maandiko yanasema ya kwamba ule mama alimwambia bwana yake, huyu mtu wa Mungu anakujanga hapa, ni mtu mtakatifu, is a righteous man. Sijasema 2 Kings 15, nimesema 2 Kings 4:16, chapter 4 verse 16. Huyu ni mtu mtakatifu. Wacha tujenge kanyumba. Huyu mtu wa Mungu akaange akija hapa. Yaani walimpokea. Kuwezi ukapokea mtu kama hujampokea kwa mawazo. Walianza kuwaza mtu hajafika. Waliwaza matatizo yake. Wanawaza matatizo. Wanasema huyo mtu wa Mungu nini anaweza kuwa akitaka? Huyo mtu wa Mungu nini tunaweza mfanyia? Akasema tunaweza mjengea kanyumba. Atakapokuja kuwa naingia hapo na tuweke kitanda na tuweke kameza. Ule mtu wa Mungu hajafika. Eliya alikuwa anapita kwa ile jamii mara moja kwa mwaka. Basi wakafanya hivyo. Elijah akatembea kwa ile boma. Alipofika akaona anapelekwa kwa kanyumba. Hata akapenda hako kanyumba sana. Akasema, hey, mmenitengenezea kitanda, hey, ni nzuri sana, inapendeza. Hey, akaketi, labda akafanya hivi, kasikia kama mattress iko sawa. Kuna kameza. Akasema, hey.
Unajua watu wengi wanaonanga watu wakitreat watu wa Mungu vizuri, wanasema ya kwamba wanaabudu watu wa Mungu. They are not worshiping men of God. What they are doing, they are receiving a prophet. They are receiving grace. Akasema huyu mtu wa Mungu huyu. Huo Eliya akaketi, akasikia vizuri. Akaita huyo mama. Akamwambia, ita huyo mama. We mama, unataka niende nimwambie mfalme nini kukuhusu? Akasema, we don't have anything. Hatuna tatizo lolote. Hatuna shida inahitaji mfalme. Okay. Na mkubwa wa majeshi? Hakuna. Mama akaenda. Eliya akasema hapana. You cannot release to a grace and grace remain quiet. Never. You cannot touch a grace and the grace does not touch you. Akauliza Gehazi, huyu mama nini ana? Akaambia mama ana mtoto. Akamwambia muite, muite, muite. Muite, muite, muite. Muite huyo mama. Ambia mama mwaka kesho. And he said, about this time next year, you shall embrace a son. How did she come to this place? She received a grace. And after receiving the grace, she honored the grace. You cannot, huwezi ukapokea neema na usiheshimu. Alipopokea, alimpokea mtu wa Mungu kabla hajafika. Alifanya mambo kwa mtu wa Mungu kabla hajafika. Mambo ingine watu unawaona nayo, waulize mulipata aje. Familia zingine unaona Mungu anafanya vitu ambavyo sio za kawaida, waulize hapa mlifika aje. Watakwambia there happened a man of God. There happened to be a man of God in our land. Wakati watu wa Mungu walikuwa wanadharauliwa, wakati watu walikuwa wanafanyia watu wa Mungu vibaya, we received the man of God. We took care of the man of God. And then, see our life. The man of God release a reward. That is why we don't struggle as a family. That's why this bloodline is not struggling. I have a friend of mine. Some of you know him. I never knew how these people came to these financial breakthroughs which are unexplainable. Unajua kuna watu wako na pesa, huwezi ukaeleza. Wewe ukitafuta pesa watafuti pesa wako nazo. Wewe uking'ang'ana wang'ang'ana. Ukiombea pesa waombei pesa. And I really wanted to know, huu jamaa pesa anatoanga wapi? Kwa sababu pesa inamtafutananga na yeye. I remember wakati nilikuwa nikinunua simu ni muujiza. Mimi nikinunua simu ni muujiza. Unajua kuna wakati ukinunua simu ni muujiza. Buying a phone is a miracle. Hata kasimu kamejurudianisha pamoja. And those is some years ago. Him having money to buy anything, hata alikuwa na spend money mpaka naona una waste pesa. Ushiona mtu anatumia pesa mpaka unaumia. Mtu ashaitumia pesa yake ukaumia. Sio yako, pesa ni yake. Lakini vile anatumia unaumia kwa sababu anatumia vibaya. Maana wewe hauna. Yeye hana shida, hii pesa sio issue. And I began to follow. I discovered his grandmother received missionaries back in Maseno. The grandmother, shushu yake, wakati watu hawakuwa wanataka kusikia habari ya mamishonari, shushu yake alipokea mamishonari. Huko kwake ndio watu walikuwa naenda. Watu wale wanafanya kazi ya Mungu, hakuna mtu anawataka kwa kijiji yote, walikuwa wanaenda kwa shushu yake. Ushaiona watu watakikani kwa mji? Hakuna mtu anataka hao watu. Hawa watu wa wokovu, hawa watu wa kelele, hawa watu wa kuomba na sauti kubwa, hakuna mtu anawataka. Lakini ule mama ndiye alikuwa anapokea hao watu. The woman received grace. And one of his grandson God began to release a reward. The young man began to walk. The man has money. I think now he's driving a Prado KTD, if not V8. And this young man is younger than me. And he does not do businesses. I don't know why. Money just happens to wherever he is. Watu wakitaka kupeana pesa, wanampea tu yeye. Watu wakisikia tunataka kusupport mtu, wanamlocate tu mysteriously, in an unexplainable way, in a supernatural way, they will locate that guy. Because at a given time, somebody received grace and honored grace, and grace released the reward. May grace locate you. Tell your neighbor, honor graces. So the woman of Zarephath, this woman, the Bible says, and the prophet said, this time, by this time next year, you will have a son. The woman was not in a place to accept. He said, and she said, no, Lord, my Lord, man of God, do not lie to your maid servant. There are some salvations when they are meant available, you cannot accept them. That's why we prophesy to some people and they cannot accept our prophecy because it is impossible according to their logic. There are things when we say them, you cannot receive them in your mind. Your mind is limited to receive them because those are possibilities that cannot be executed by human ability. They are only possibilities that can be executed by supernatural result. And that is what I pray for you. May you receive possibilities that are supernaturally executed by the supernatural power of God. You don't need a man to carry through. You just need God. Bwana Yesu apewe sifa sana. Those possibilities, they are not made by human help. These are possibilities are made by the help of God. Somebody receive that in Jesus' name. Hallelujah. And it came to pass. By the next year, she had a baby. I pray for somebody. Whatever is impossible will be possible for you after today. I say it will be possible after today. I say it will be possible after today. Whatever's being impossible, whatever's being hard, whatever you have tried and it has failed, I release grace upon your life because it is by grace we are saved. May grace save you. Where there is no grace, men are struggling. The way to end struggle in life is to grace to be administered. Yaani jinsi ya kumaliza mahangaiko na masumbuko kwa maisha ni neema kupokelewa. Na mahali ambapo hakuna neema, watu wanaishi kwa jasho na sio hii. You will need someone to connect you. After the connection, you need someone to recommend you. After the recommendation, you need to have a very good CV, flawless. And after all that, you will go 5 interviews. Bwana Yesu apewe sifa sana. Now sometimes you will wait like normal men to get a report. And after all those interviews, you might be given a report. We are so sorry. Ulileta CV inakaa kama file. CV yako ni nono. Hiyo ndio CV ulileta. Interview umeenda 5. Alafu bado unaambiwa we are sorry. Bwana Yesu apewe sifa sana. Where grace is, people they don't sweat. Mahali neema iko watu wa sweat. Mahali neema iko watu wa sweat. When I talk about sweat, I'm talking kazi ambayo lazima you fight. You must go through, lazima upitie mambo mazito. Hapana. Neema inafanya vitu inakuwa rahisi. Mpaka unashangaa imefanya aje, inakuwa kama magic. Watu wakikuangalia, watu wakianza kuongea mambo yako, wanasema ya kwamba ule mtu, that's why nilikwambia hujapata pesa kama watu hawajasema uko na nini, uko na majini. Kama watu hawajakuwekelea wewe ni Illuminati bado. Kama watu hawajakuwekelea wewe ueleweki. Ile pesa uko nayo, ile mali uko nayo, zile baraka uko nazo hazieleweki. Kama watu hujafika hapo bado hujapenya, bado uko kwa safari. You are still in the journey. We are praying for you. Grace to locate you in Jesus' name.
Somebody shout hallelujah. And tunakuombea neema ikupate. Watu waulize kwa hii kampuni uliingia aje? Una promote yangu aje? We cannot explain how you are promoted. Ulikuja juzi na umepromotiwa. Umebadilishwa cheo, umeongezwa mshahara. Unatumia nini kumanipulate wakubwa? Hakuna kitu unatumia. You are using grace. It is God who's speaking for you ahead there. It is favor going ahead of you. You don't need to bribe the CEO. You don't need to bribe the supervisor. The supervisor loves you with a love he cannot explain. I'll be, I just like you. I just like you. I just like you. I just like you. And then anapush, anasema this guy should be promoted. Akiambiwa apeane watu ambao wazuri kwa kampuni, anapeana wewe. Anasema, I just like that guy. I just love you. Grace causes men to love you in a way they cannot explain. Grace causes men to do things they cannot explain why they are doing even that to you. Wanasema huyu mtu aongezwe mshahara, aongezwe mshahara, aongezwe mshahara. Hiyo mshahara sio nzuri. Aongezwe mshahara. Karibu waseme uongezwe mshahara kubwa kuliko yao. Wale wanasema uongezwe, unapewa mshahara kubwa kuliko yao. They cannot explain. That's why watu wanasemanga uko na miti shamba, sio miti shamba, ni grace. May that grace locate you in Jesus' name. Hallelujah. Watu wanasema wewe kula, mimi sitakula. Kula yangu, kula yangu. Watu wanakupatia nafasi yao. It's not selfishness. It is God when he designed to pour grace upon your life. May this grace locate you today. Hallelujah. Where there is no grace, where grace is absent, there is curse. There is sin. And there is sweat. Because it is grace that has made us saints. Mimi ni mtakatifu wa Bwana, niangalieni vizuri. Tingiza mwenzako mwambie unaangalia Saint Gabriel. Some of you mnasema hiyo ni, how can you say that? Some of you, you even have a problem with that statement, right? Because you want to believe you are a sinner. Nikuulize swali. Ukilipiwa gharama unadaiwa? So kama dhambi zangu zilipwa, ni dhambi gani niko nayo? Hata ile nataenda kutenda ishalipwa. Hata ile nitatenda ishalipwa. Nishafanywa mtakatifu. The Bible says that we are be now be men righteous with Christ. So we are the saints. Tanmia mtu mwambie unaitwa saint nani? Because your sins are forgiven. Your bill has been paid. You understand? It's not, that's what the Bible says. It's not your own. It is not your own. It's not your work. It's a gift. So hii utakatifu yangu sio yangu. Sio mimi sio mzuri, hapana, ni gift. I'm walking on the benefit of, because I received the gift from Jesus, and that gift is grace. That's what the Bible says. Now there is now no condemnation for they in the they that are in Christ Jesus. So I am not condemned. Unajua kuna watu mko condemned. Shetani anakukondemn. Anakuambia unateseka hivi sababu ya dhambi. Na asha kuconvince. Mwambie shetani, you are a liar together with your cousins and your relatives. Have been forgiven. And understand, if you don't receive the grace of God, you can never be righteous, no matter how much you try. And you cannot be righteous if you don't believe. And you cannot believe if you don't, you can't believe and not receive. So you receive, and that's why you are not a sinner, you are a saint. How are you a saint? I am a sinner who has been forgiven. It's not that I have never sinned. I have ever sinned. But what is happening then? You are contradicting. No, I'm not contradicting. That I am a sinner whose sins have been paid and forgiven. So where there is no grace, there is sin. Anybody who has not received grace is a sinner. Anybody who has received the grace of God is a saint. Bwana asifiwe sana. Anybody who has not received the grace is under a curse. Mtu yoyote hajapokea neema ako chini ya laana. Amelaaniwa mpaka sasa. Lakini mtu yoyote amepokea neema, Hayuko chini ya laana. Ako chini ya baraka. Ako chini ya kibali cha Bwana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Aishi kwa jasho, anaishi kwa neema. Mambo yanayoyatenda ni kwa neema. Matokeo ya maisha yake ni kwa neema. Haleluya. Tingisa mtu mwambie uko chini ya neema ama uko chini ya mambo zako. Nilikuwa naambia watu jana Machakos nikihubiria wachungaji. Nikawaambia kwamba mimi siambii wavuta bangi waache bangi ndio waokoke. Naambia okoka, endelea kuvuta bangi. Inakaa fana. Bwana asifiwe. Hakuna mtu ako na nguvu ya kuacha dhambi. Paulo anasema I want to do good, I don't do it. The good I want to do, I don't do. But the bad I don't want to do, I do. So how do I change? When grace is made available for me, I have been saved. So mtu akishaokoka, Yesu akiingia ndani ya mtu, vile Yesu anaingia ndio dhambi inatoka. Hauna nguvu ya kuacha bangi, hauna nguvu ya kuacha umalaya. That's why watu wale wameng'ang'ana kuacha umalaya wako kwa kanisa, wanafanya umalaya wakiwa wamejificha, wanafanya usharati wakiwa wamejificha. Na hakuna haja ya kujificha. Wewe endelea tu. Bwana asifiwe. Hata vutia, toka kanisa, vuta bangi kidogo, rudi ndani. Bwana asifiwe sana. Umwambie Mungu, mimi nang'ang'ana na hii, asante kwa wokovu. Alafu vile Kristo ataendelea kuingia ndani yako, ndio bangi itaisha ndani yako, tamaa itaisha, ulevi utaisha, usherati utaisha. Watu wengi wameshindwa na kukaa kwa wokovu kwa sababu sisi tumewawekea standard ya kuja kwa kanisa. Na Yesu hajaweka standard. Yesu alisema kujeni hivyo Mungu, ama kuna mtu aliambia badilike? Ulisikia Yesu siku moja akiambia watu wabadilike? Wale watu waambia watu wabadilike ni John, ndiye aliambia watu wabadilike. Yesu hakuambia watu wabadilike. Kwa sababu watu wana uwezo wa kubadilika, ni Mungu analeta uwezo ndani ya mtu. Uwezo wa kubadilika ni Mungu anaweka ndani ya mtu. Kile ulikuwa unapenda kibaya unadiscover unakichukia. Unadiscover mimi nilikuwa napenda usharati, lakini imeisha, usharati umeisha ndani yangu. Haiko tena kwa sababu Kristo ame take over. Na kwa sababu Kristo ame take over, usharati umeisha. Ukiona unang'ang'ana na usharati, ni kusema ya kwamba Christ has not taken expression in your life, na ni wewe hujamwachilia. Hujakubali kuanza safari ya kuachilia Kristo. Maana Kristo haingii mara moja. Yesu anaingianga polepole tu na vitu anatoa polepole. Bwana asifiwe. Alipoingia kwa hekalu, aliingia akachukua manjiwa, akaenda akatupa nje. Kukusanya vitu yote pamoja akaenda akatupa nje. Ama alikusanya vitu yote akaenda akatupa nje. Alikuja akachukua manjiwa. Baada ya kuchukua manjiwa akaenda akatupa nje. Akarudi tena. Akakuja akachukua pesa zile walikuwa wanafanya exchange, akaenda akatupa nje. Akarudi akakuja akachukua vitu zingine. Hivyo ndio Mungu anafanya kwa mtu. Kwa hivyo mtu akuwa mvuta bangi, akoruhusu kuja kanisa. Na sikuja Sunday moja, akuja kila Sunday. Ndio tumhubirie Yesu. Kwa hivyo ukienda crusade wacha kuambia watu waache dhambi, waambie tu wapokee Yesu. Wapokee neema. Wakishapokea Yesu, Yesu akiingia ndani yao, hiyo inatosha. Dhambi atatoka mwenyewe. Dhambi atatoka mwenyewe bila kuambiwa na mtu toka. Yesu ata take over, watadiscover, mlevi atadiscover, ayo ana kiu tena ya pombe iliisha. Hata atatafuta kiu ashindwe ilienda wapi. Maana neema imefanya kazi. Msherati atatafuta tamaa ya usherati ashindwe ilienda wapi. Nilikuwa napenda usherati, hiyo tamaa imeenda wapi? Imeenda yenyewe. Lakini hii ya kuokoka ya kujifanya. Unakuja unajifanya mwokovu. Thank you Jesus. You are not even genuine. Una discover you are struggling with sin. You are struggling with sin because you have never allowed Jesus to help you. You want to live. Wewe ndio unataka kuacha dhambi. Sio Kristo anakusaidia. Sio Roho Mtakatifu anakusaidia. Bwana asifiwe. Hiyo dhambi unang'ang'ana, wachana nayo. Enda kwa Roho Mtakatifu, mwambie Roho Mtakatifu, sasa mimi nimejiachilia kwako. Hii kitu mimi sina uwezo. Hata kama sitaki inakuja. Sasa kutoka hapa najiachilia kwako unisaidie.
Alafu na wewe huwezi ukakuwa unataka Mungu akusaidie na uko kwa kanisa mahali anahubiriwa, unaendaga kanisa mara moja kwa mwaka kama mwanasiasa. Utasaidikia wapi? Utasaidikia wapi? Utahitaji neno, utahitaji kuwa consistency, utahitaji kuwa in environment ambayo Mungu anapatikana, ndio Kristo apate nafasi, complete expression in your life. Uhubiriwe injili, injili ya Kristo ikuingie, injili ianze ku take over. Lakini unaenda kanisa mara moja kwa mwezi, unafikiria Yesu ataingia saa ngapi? Hakuna masaa ya Yesu kuingia. Lazima ukae consistency mahali neema iko, uipokee, uipokee hiyo neema, uipokee hiyo neema, upokee hiyo neema. Vile unapokea itajaa, vitu vingine itatoka yenyewe. Tuko pamoja? Mtu yoyote ana struggle na dhambi, there is unsincerity in their life. With Christ, not with us. There is unsincerity between him and Christ. There is somewhere is not sincere. Not with us. Don't live good for us. Sisi sio mimi niko na register ya mbinguni. Mimi sio soja mbinguni. Huyo tingisa mwenzako umwambie mimi sikuogopi. Maana wewe sio soja mbinguni. Sio wewe utakuwa kwa gate. Unajua watu wengi wanaogopa jirani badala ya kuogopa Mungu. Watu wataniona aje? Kwa hivyo unakuwa mtu mzuri mbele ya watu badala ukuwe mtu mzuri mbele ya Mungu. Una nini ukuwe sincere before Christ? Bwana Yesu apewe sifa sana. Ile siku utakuwa sincere before Christ na mwambia Holy Christ, these are my issues, these are my sin, I have tried, I'm not able, help me. He will help you. But you are struggling with it, you are fighting with it, you will not overcome. You are living good for us. Please stop living good for us. We are not secretaries of heaven. Nani uliona hapa na kitabu kubwa imetoka mbinguni? Ulimwona hapa? Hakuna. Na hakuna kanisa iko na hiyo kitabu. Hakuna kanisa imebeba kitabu ya uzima. Kitabu imewekwa huko. Bwana, sisi ni kuambia Mungu akuandike. Na hata hatuwezi kumwambia akufute. Ulisikia pastor akisema Mungu naomba kwa jina leo ufute huyu? Hakuna, tunasema tu andika jina lako kwa kitabu ya uzima. Alafu tutakusaidia vile utakaa hapo. Mahali hakuna neema kuna dhambi. Maandiko yanasema ya kwamba neema ya Mungu ikipatikana dhambi inaondolewa. We are saints not because we never sinned. We are saints because we received grace. Na mtu yoyote amekataa neema ako kwa dhambi. Hata kama ako kwa kanisa. Hata kama anasema Bwana asifiwe na amekataa neema ako kwa dhambi. Maana mtu anaokolewa kwa neema. Hakuna mtu anaokolewa kwa nguvu zake. Hakuna mtu anaokolewa kwa matendo. Ingekuwa ni matendo basi Yesu angekuja kukufa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tingisa mtu mwambie grace. Mwambie nimeokoka sababu ya grace. Naenda mbinguni sababu ya grace. Ninaendelea sababu ya grace. Hallelujah. Na ndio Yesu alikuwa mwanadamu ndio aweze kubeba grace. Kama Yesu angekuwa mwanadamu angebeba grace. Jesus sent to become a man to carry grace. Because grace is from God deposited on men. Mahali hakuna neema, hakuna ishara yoyote ama mfano wowote wa wokovu. Where any man you don't see any type of salvation, he is facing everything on head on collision. Yaani anapambana na maisha head on collision. There is no salvation. It's because there is no grace. But where there is grace, people are being saved in a way you cannot explain. That's why maandiko nasema, if God was not on our side, let Israel say we could have perished alive. But because of grace, we were saved. We never perished. If grace was not available, we would be suffering today. But because grace was made available, we don't know how, but we are not suffering. We are being saved by that grace from suffering. We are being saved by grace from afflictions. We are being saved by grace from sicknesses. We could have died of sicknesses. Tungeuliwa na magonjwa mengine, lakini neema ilituokoa. Watu wengine waligonjeka hiyo ugonjwa, hawakufikisha jioni. Lakini wewe ulipika. Hata daktari anashindwa ulisurvive aje. A lady came to see me this week and she told me about his brother. Akaniambia brother yake ni mgonjwa. Ako na leukemia Ako na ile magonjwa nilihesabiwa, na tumbo yake ni kubwa na hajakufa. Na mara ya mwisho alikunywa dawa ni November last year. Wewe niambie, mtu ako na leukemia na dawa ya mwisho alikunywa November na ako alive. Leukemia ipeangi mtu 2 weeks. Blood cancer. Blood cancer ikianzana na wewe 2 weeks inatosha ikumalize. Lakini kutoka November hako alive. Hajakunywa dawa. Tumbo ni kubwa. Hata hakuli vizuri na ako alive. Na hata hayuko hospitali, ako ushago. What do you call that? It's a grace of God. How he's living you cannot explain. Nilimwambia huyo mtu wenyu Mungu atamponya. Because you can't explain that. You cannot. How are you alive? That being alive is unexplainable. Na sio hiyo peke yake, kuna magonjwa mengine hapo sikumbuki majina. Ile niliambiwa amengonjeka. Anakaa tu kwa kitanda lakini yako alive. Ni grace. Bwana asifiwe sana. We have been praying for the guy, so he came to give me report na ametoka juzi hizi nje za upande mwingine. Bwana asifiwe sana. You understand? There are people who go sick that sickness. They never lasted a week. How did that one stay not a week, months, and is still doing, still in good condition? He's still alive. Talk. Niliambiwa ni kuongea ongei na aoni. Lakini ako alive. Na anasikia kwa mbali na anaongea kidogo. Aliambia dadake ndawa ya mwisho alikunywa November. How is he that person alive? Ukimwona hata unashindwa huyu ako alive aje. You cannot explain how he's alive. Inaitwa grace. Ya kwamba salvation has been made available. Salvation sustainment from a condition which has depleted. Hiyo condition iko beyond. But grace inaleta salvation. Unahifadhiwa tu, unaokolewa tu, unakosa kukufa tu. Watu wanangoja kukufa, unakataa kukufa, unakosa kukufa, na ana ni neema. Watu wanangoja uishe, wanangoja uishe, unakosa kuisha. Wanasema mtu anaishi aje? Anafaa kuwa aliisha, lakini haishi. Neema imekuweka. Sio neema iwe na wewe kwa jina la Yesu. Hallelujah. Lakini mahali hakuna neema hakuna wokovu. Kakitu kadogo kana kumaliza. Bwana asifiwe sana. Watu wana maissues kazini, wewe unakuwa na issue moja, unaandikiwa barua moja inatoshana full scope, imejaa one page to page ya dismissal. Na wanasema hawataki kukuona. Unashindwa. Ni kwa sababu hakuna neema. Lakini wewe una neema, unakuwa tu na makesi na una survive. I pray for somebody in Jesus' name. I say I pray for you. May you encounter grace. I say may you encounter grace. I speak to your life. Musa alitokea nchi ya Misri, na alipotokea nchi ya Misri, mateka wa wana wa Israeli uliisha. Ninakuombea kwa jina la Yesu. Ninaposimama kwa haya madhabahu, haijalishi ni umateka wa aina gani, nasema kwa jina la Yesu, kwa neema ya Bwana upate ukombozi, upate deliverance. Wale walikuwa wamekuteka nyara wakuachilie kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema by a prophet the children of Israel left Egypt, and by a prophet they were preserved. I announce to somebody, I prophesy to somebody, you are leaving that captivity. Nasema unachomoka kwa hiyo mateka, unaanza safari ya kuelekea nchi ya ahadi. Unatoka kwa hiyo hali ya kuhangaika, unaelekea kwa nchi ya ukombozi kwa neema ya Bwana katika jina la Yesu. Nasimama kwa haya madhabahu kama nabii na kama kuhani kuweka matangazo kwa anga yako, kwa roho yako, kwa mawazo yako. Lazima kwa jina la Yesu unatoka. Wale walikukamata, wale walikuweka tega nyara, wale wamekuweka captivity, wanakuachilia kama vile Farao aliachilia wana wa Israeli baada ya kukataa miaka mingi sana, with a lot of argument and with a lot of contention. I come to your life in the name of Jesus and I say, yeyote amekutega nyara, any demonic institution, any demonic entity, let that entity lose you by fire. Somebody say Jesus.
Yaani Musa alifika, na baada ya kufika kwa Musa kama mbeba neema, Farao aliachilia wana wa Israeli. Ninasimama kwa haya madhabahu kama mbeba neema. Yeyote amekamata familia ya kwenyu, ameiweka mateka, anatesa watu, hakuna mtu anainukanga. Yeyote akijaribu kuinuka anarudishwa chini. Yeyote mtu akijaribu kuinuka anapigwa kichwa, anaisha. Ninasema let there be salvation and deliverance by the grace of God. Somebody shout yes. Somebody shout hallelujah. The Bible says, and when Moses had taken them, Joshua came. Walikuwa wamekaa wanazunguka one place, mpaka maandiko yanasema naye Mungu akamtokea Musa akamwambia wana wa Israeli, mumezunguka hii mlima kwa muda mrefu, ni wakati wa kuvunja kambi. I stand in the life of somebody like a Joshua. Umezunguka sehemu moja, your life has been in one roundabout. Maisha yako imekuwa in one condition, maisha yako imekuwa in one stage of life. You have not had new things in life. You have been seeing the same life for the longest period. I came to announce to you, I release grace for advancement. Umekwama kimaisha, ninaachilia neema. Mahali umekwama unakwamuka. Ninasema unakwamuka, ninasema unakwamuka, ninasema unakwamuka kwa jina la Yesu. Ninaingilia kwa anga ya mtu kama vile Joshua alitokea. Joshua alitokea, wana wa Israeli walikuwa wamekwama miaka 38 wanazunguka sehemu moja. Wakati Joshua alifika, alifika na habari njema, akamwambia tunaenda kuingia na kuimiliki nchi ya Kanaani, tunaenda kupambana, tunaingia hiyo nchi. Ninaingia kwa anga ya mtu, ninasema leo nainuka, ninasema leo nainuka, unavunja kambi, you are breaking the camp. I prophesy to somebody, I announce to somebody in this house, in the mighty name of Jesus, the Lord sent me today to administer grace. The Lord sent me today to administer grace and to make announcement, to release a prophetic voice in the realm of the spirit of someone's life. Ninakuja kutangazia maisha yako. I announce to your destiny, you are breaking the camp. You are breaking the camp of singlehood. You are breaking the camp of failure. You are breaking the camp of battles after battles. You are breaking the camp of lost advancement. You are breaking the camp of joblessness. You are breaking the camp of a bad story. You are breaking somebody by fire. You are entering into the promises of God. Haijalishi nini imezuilia, leo inafunguka. Chochote kimekufungia, nasema leo kinaondoka. I announce to somebody, satapalagada radosapaya lipatakapo zande baganda ratoskapa, chochote kimefunga njia yako kinafunguka. Ile njia ilifungana, by the grace of God I administer grace. Hiyo njia ilifungana, haujaweza kusonga mbele, hiyo njia inafunguka by the grace of God, kwa msaada wa Mungu. Haijalishi wachawi wale wamesimama kwa njia ni wangapi, but there is grace of God. Haijalishi waganga wale wamesimama kwa njia ni wangapi, but there is a grace of God. Haijalishi watu wa kwenu wale walisema uendelee ni akina nani, but there is a grace of God. Haijalishi walitoa sacrifice ya ng'ombe ama walitoa nini, but by the grace of God I came to announce you are moving forward, you are moving forward, you are entering into the promises of God. Zile ndoto uliota zitatimia. Uliota umeolewa, utaolewa, haitabaki ndoto tena, itafanyika reality. Uliota ukiwa na kazi, haitakuwa ndoto tena, itakuwa reality. Uliota ukiwa na biashara, haitabaki ndoto tena, itafanyika reality. Uliota umeenda ng'ambo, haitafanyika ndoto tena, itabaki reality. Uliota ukiwa maisha imebadilika, umeenda mbele, I announce to somebody, it is turning to reality. I release grace. Yagadabadadada arepataka. I release grace. I release grace in the name of Jesus that turns impossibility to possibility. Mandeko palataka rakakakaka. The appearing of Joshua, kutokea kwa Joshua kulileta mabadiliko because he was a carrier of grace. His name Joshua is translated to salvation. The carrier of grace. Alileta wokovu. Ninaleta wokovu, ninaleta wokovu, ninaleta wokovu, ninaleta wokovu.
Ninatangaza wokovu. Rapatakapa. Nasema natangaza wokovu. Reketekepa. Kwa hiyo familia yenyu liko palataka yagi balandos kakiko parataka yendo baladada. I say I release the power of God. I release the help of God is coming to you now. The help of God, the mighty hand of God is coming to you now. The mighty hand of God, the mighty hand of God, the mighty grace of God is coming to your life. Lekakakakosa. Your story must change. Your story, your business must change. Your career must change. Your name must change by the grace. Latalabaganda yalia parotaka zande belete kekai kapua tatando zandi palada eremenemenegete regete koponde. I say let grace locate you today. I say let grace change your story. Let there be a salvation. Nasema ukutane na wokovu wa Bwana kutoka kwa hiyo hali. Nasema wokovu wa Bwana kutoka kwa hiyo aibu. Nasema wokovu wa Bwana, hautaishi kwa aibu tena. Wokovu wa Bwana ndiyo hiyo. Neema ya Bwana iletayo wokovu ndiyo hiyo. Neema ya Bwana iletayo wokovu ndiyo hiyo. Hiyo wokovu unaondolewa kwa aibu. Hiyo aibu inaondolewa. Rabalabashanda, machozi yako yanafutwa. I see the angels. I see an angel carrying an handkerchief. I see an angel carrying an handkerchief to wipe your tears, to wipe your tears, to wipe your tears, to wipe your tears, to wipe your tears. Ratatatata. Sanda bagada, reteke pada, sando bagada, laka paragado, zande begede, repetokopa, zanda bagada. Some people, your life is about to start in a new phase. Watu wengine maisha yenu iko about to start in a new phase, in a new dimension. Your life is about to start in a new phase, in a new dimension. The angels of God are in operation to carry me, to carry me, to administer grace. Latakapalagata. There is a oil, there is a oil, there is a oil being released in this sanctuary now. There is a oil, there is a fragrance oil being released upon somebody. Rapalabagado, Zande Palata, Rakakakakaka, Shata Parakata. I release operation, angelic operation, the ministration of grace. Shatakatakata, Reteketekete, Leparababo. Some people, you are being carried from captivity. Others, you are being carried crossover. You are being carried across over. You are being carried crossover. Wengine mnabebwa kutoka kwa mateka. Wengine mnavukishwa, mnaingizwa to the promises of God. Mnaingizwa to the promises of God. Mnaingizwa kwa ahadi ya Bwana katika jina la Yesu. La sata palabaganda rakatakapa zendebedebedekutu rapoko sapa liparabaganda. Wengine mtaitiwa makazi baada ya leo. You will receive a phone call. You will receive a phone call. Hiyo simu imechelewa sana. Hiyo simu imechelewa sana. It is coming. It is coming. It is coming. Shatatatata ratatatato shapalabagata ratoka palea aloba sanda zande bagando raponde baba yakapalasia la sosa kata ragi palado zande bagada. Some people, you are going to receive strange phone calls. Utapokea simu ambazo sio za kawaida, simu ambazo sio za kawaida, maana grace has opened your life. Maana the grace has opened your life. Some of you are going to receive helpers. Shatatatata. Some of you mtapokea wasaidizi. Helpers are coming your way. Helpers are coming your way. Helpers are coming your way. Some of you, your life is about to change. Your life is taking a new turn. Your life is taking a new turn. Aliyadadadabo. My Father, my Father, release your grace. La parabaganda. I call upon the grace of God over my life and the grace over my fathers. Shatalabaganda. I assemble the graces. I assemble graces in this auditorium today. Let there be a life transformation. Let there be a life change. I assemble graces. I call upon the graces. Reteketekepa likakakakako zanda barakata. Bondages, chains are breaking. Chains are breaking by the grace, by the grace of God, by the grace of God, by the grace of God. Bondages are broken. Bondages are breaking. Realms are opening. Realms are opening. Heavens are opening. Heavens are opening. Heavens are opening. Heavens.
Heavens are opening for me. Heavens are opening for me. Heavens are opening for me. Heaven is opening for somebody. Heaven is opening for somebody. Supernatural, supernatural. Latakata. Impossibility is turning to possibility. Reteketekepa. Loka parakata. Shandabagada. Divine functionalities, divine functionalities, divine functionalities by the help of God. Divine functionalities by the grace of God. Divine functionalities. The angelic ministration, the angelic ministration, the angelic ministration. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. My Father, my Father, my Father, your children are here. My Father, we are here. Shaladadadada, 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 shaladadadada. Leko kakata. The oil is coming. The oil of deliverance, the oil of deliverance, the oil of deliverance, the oil of deliverance, the oil of deliverance. Mafuta ya ukombozi, mafuta ya ukombozi, neema ya kufika, neema ya kufika. My God, nasema unafika, nasema unafika. Hautakufia njiani, hautakufia njiani. Maono yako haitakufia njiani, ndoto yako haitakufia njiani. My Lord, ya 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 ya, ayayaya, alelala, yamaya, eliabala, aliakapa, shandaba, ratakapa, zandobakata, yekapalota, reteketeka, yagumbala. Power, power, power to carry me, power to carry me, power to carry me, power, power, the Holy Ghost, the power of God that carries me to locate somebody, the power of God that carries me to locate somebody, to help you, carry you now. Let that power carry you, let that power carry you, let that power carry you, let that power carry you. Ale kayanda, zanda bayanda, retetetete, the ripalagado. Your Jordan is opening, your Jordan is opening, your Jordan is opening. Jorodani inafunguka, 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 ndiyo hiyo inafunguka. Yorodani inafunguka. Makaa kakaka yanda dadada. Your race is opening. Jorodani inafunguka, hautazuiliwa tena, hauzuiliki, hauzuiliki. You are crossing, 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 you are crossing. I say you are crossing. Nasema unavuka, nasema unavuka, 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 unavuka ng'ambo ile ingine, unatoka ng'ambo ya maskini, unaingia ng'ambo ya matajiri, unatoka ng'ambo ya watu walengwi, unaingia ng'ambo ya waliolewa, unatoka hiyo ng'ambo, unavuka. Ayayaya, lalalabasada, landegadagada. I stand as a prophet of God. I stand as a priest in your Jordan. Ninasimama nikiwa nimebeba Yesu kwa bahari yako ya Shamu. Ninasimama kwa Yorodani yako nikiwa nimebeba Kristo kwa Yorodani yako. Ninasema ifunguke, nasema ifunguke. Oh my God, hao waliokuroga wanatoroka mbio, wanatoroka mbio, maana moto wa Roho Mtakatifu ndio huyo. Kuna mtu moto unaingia kwa uso yako, kuna mtu moto unaingia kwa uso yako. There is fire on your face, there is fire on your face. Latalatala aleka kakaka yando basopa. Waliharibu sura yako ndiyo usifike kule Bwana amekuwekea. Waliharibu sura yako, malaika wa Bwana wanaachilia moto. Kwa hiyo sura inatengenezwa, inatengenezwa, sura yako inatengenezwa, face yako inatengenezwa. Aleparakatakata retetetetepa. Your face is under angelic oppression. Sura yako inatengenezwa. Udakeka pa. The favor of God, the favor of God, the grace of God and the favor of God is locating you mightily, mightily, mightily. Shadadadadada, shadadadadada, shadadadadada. Aleka kaka, lepatakapa. Holy Ghost, Holy Ghost fire on that face, Holy Ghost fire on that face, Holy Ghost fire on that face, Holy Ghost fire on that face. Waliharibu sura yako ndio usiendelee, lakini malaika wa Bwana wanatengeneza hiyo sura. Baada ya leo you are crossing over. That face has been your Jordan. Rete Ratoa kaka liparabashanda. I stand on that Jordan as a prophet of God, as a priest. Ninasimama kwa hiyo Yorodani kama kuhani, ninasimama kwa hiyo Yorodani kama kuhani. Inatengeneza njia, unapita, unapita, unavuka, unavuka. Nasema unavuka, nasema unavuka, nasema unavuka, nasema unavuka, nasema unavuka. My God, Jesus, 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 Jesus. Ratatatata. Shaparakata leparapapa zande bagada yoka palaga zande baganda. Ninasema unavuka, ninasema unavuka, ninasema unavuka, ninasema unavuka, ninasema unavuka, unaingia nchi ya ahadi. Kuna watu baada ya leo mtakula mema ya nchi, mtaanza kukula vizuri. Baada ya leo utakula vizuri, utakula makobo tena, hautakula makobo tena, hautakula makobo tena. Bwana anasema baada ya leo kuna watu mtaingia maisha ambayo inaweza tegemea, maisha unaweza tegemea, maisha unaweza tegemea, maisha ambayo unaweza itia watu, maisha ambayo unaweza ongelelea. Kuna watu Bwana anawaingiza hiyo realm. Kuna watu mnaanza kuona maziwa na asali, maziwa na asali, ndiyo hiyo maziwa na asali, maziwa na asali, maziwa na asali. Unaingia nje ya maziwa, unaingia nje ya maziwa na asali, unaacha kutegemea mana. Hauwezi ukakula leo na kesho mana ikuli yangu iliyo na kesho. Hauwezi ukaitia watu mana, hauwezi ukapanga sherehe na mana, hauwezi ukaita watu sherehe kwa mana, maana hujui itashuka kiasi gani. Lakini asali na maziwa unaweza itia watu, because milk and honey is a manifestation of the promises of God. There is somebody, the Lord is changing your story. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Ralabazila aloparita laya azande bagila do yegi manaskopa ilatarato kakake epende bedeketoka zanda bagada rapandobo zande balia ripalikatando zanda bagaya zande bala ilo parato zanda baganda. My Father, let the grace, some people financial grace, neema ya resources, ninaachilia neema iliyo juu ya maisha yangu kwa mtu, neema ya uwezo wa kutembea na fedha. Ninafungua milango ya fedha, ninafungua milango ya fedha. Somebody, fire is coming on your hands. Mikono yako itakuwa na moto, mikono yako itawaka moto, itawaka moto, itawaka moto, itawaka moto. Ndiyo hiyo kwa mikono. Finances, neema ya finances inaachiliwa. Finances, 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 finances. Hauta struggle financially. Financial doors, financial doors, financial doors are opening. Financial doors are opening. Finances. Na malaika wa pesa, the angel of money, the angel of money, the angel of money, the angel of money. Shalagata is coming your way. The angel of money is being released. The angel of money. Shaparagada, ledededebedegeda, ragadagada baladado, shapuatatatapo, lakapila katakapa, rapando bopopopo, zendebedegetagaka, rakako kakapando, shaparabaganda, liparabasanda. Yes, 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 yes. Zile vitu zilikuwa zikikula maisha yako zinaondolewa. Kuna mtu maisha yako vitu imekuwa ikikula na ishara, umekuwa ukisikia vitu inatembea in your body. You have been feeling things moving in your body because those things are demonic entities ambazo zimekuwa zikikula maisha yako. They are coming out, they are going out. Wanatoroka, wanatoka, rakataka. Wale wamekuwa wakikula maisha yako wanaondoka, wanaondoka, wanaondoka. They have been eating your life, they have been eating your life, they have been eating your life. Virtues retetetetete ratatatata shaparapakata leparapashanda liko parabaganda yapalabashanda. Holy Ghost anointing, Holy Ghost anointing, Holy Ghost anointing, Holy Ghost anointing, the Holy Ghost anointing, the anointing of the Holy Ghost. Move, move, move in the middle row, in back row, in front row. I say Holy Ghost anointing, move. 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 Holy Ghost anointing, move.
Shata parakata zedebagata rapando bosapa lagayagadagada zenda barakato yekapalagada. Every heater in your life, every heater, yoyote alikuwa akikula vitu vyako, any power that has been eating your life, any demonic power that has been eating your life, I command that power out, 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 out. You have eaten enough. I command you, vomit and come out, vomit and come out, vomit what you have eaten. Tapika kile umekula cha huyo mtu, tapika pesa, tapika mali, tapika destiny, tapika virtues, tapika na utoke. Umekuwa ukikula maisha ya watu, tapika na utoke. Umekuwa ukikula utajiri, tapika na utoke. Umekuwa ukikula pesa za watu, tapika na utoke. Nasema moto, nasema moto, nasema moto, nasema moto. Mumekula pesa, mumekula pesa, mumekula utajiri, mumekula nafasi, makati umeisha. Nasema tapika, nasema tapika, nasema moto, nasema moto, nasema fire, nasema fire, nasema fire, nasema fire, nasema fire. Watapike zile wamekula, tapika utajiri, tapika nafasi za kazi. Kuna watu nafasi yako ya kazi imekuliwa, nasema hiyo nafasi itapikwe, itapikwe. Your job opportunity imekuliwa, rakakakaka, rakakakaka. Nasema hiyo job opportunity, hiyo biashara au customer watapikwe, watapikwe. Fire, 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 fire in the sanctuary, in the sanctuary, everywhere. Holy Ghost fire, everywhere. Holy Ghost fire, everywhere. Holy Ghost fire, everywhere, everywhere. Holy Ghost fire and the anointing, fire and the anointing, fire and the anointing, fire and the anointing of the Holy Ghost everywhere. Nasema waachilie hizo vitu zimekuwa zikikula, zikikula maisha, zikikula virtues kwa maisha yako, wamekula ya kutosha. Ninasema leo, nasema leo ndio siku ya mwisho, nasema leo ndio siku ya mwisho, leo ndio siku ya mwisho, leo siku ya mwisho imefika. Expiry date, muda wenu ume expire, wakati wenu ume expire, wakati wenu ume expire. Your time is up, your time is up, your time is up. Chukua mizigo, chukua mizigo, chukua mizigo, achilia hizo vitu, achilia, achilia, tapika zile umekula. Maandiko inasema na wale waliokula, wale waliokula watatapika, watatapika. Maandiko inasema watatapika. Waliokula utajiri, waliokula utajiri, wale mlimeza utajiri, wale mlimeza utajiri ya watu. Wewe ulimeza utajiri ya mtu hapa, naangana wewe, wewe mumeza utajiri, wewe mulaji wa utajiri, wewe mulaji wa utajiri, ninaongea na wewe. Umekula wateja, umekula customers wa biashara, umekula utajiri wa biashara. Ratatatata, fire is on you. Umekula job opportunity, milango ya kazi ilifunguka ukameza. Ninasema moto ndio hiyo, ninasema moto ndio hiyo, nasema fungua hiyo kazi, fungua hiyo mlango. Nasema achilia, achilia hiyo mlango. Nyinyi mliokamata biashara, nyinyi mliokamata mlango, mlango wa biashara ulifunguka, lakini mulikamata, mulikamata kichawi, mulikamata usiku, ninawakamata mchana. Nasema mwachilie, nasema mwachilie, achilia hiyo kazi, achilia hiyo kazi, achilia hiyo kazi, achilia hiyo biashara, achilia. Nasema achilia, nasema achilia, nasema achilia, nasema achilia, achilia hiyo ndoa ulikamata, achilia hiyo ndoa ulikamata, iachiliwe. Wewe ulikamata ndoa, ninaongea na wewe, naongea na wewe, ulikamata hiyo ndoa, ulikamata hiyo ndoa. Fire is on you, fire is on you, fire is on you, fire is on you, fire is on you. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire all over, fire all over. Nasema iachiliwe. Ratatatata. Shaparagada lebetekapa zanda baganda. Wewe ulikamata utajiri, nasema uachilie utajiri, unaachiliwa. Hawa watu lazima wavuke, hawa watu lazima wavuke, hawa watu lazima waingie into the promises of God, into the promises of God. Lazima hawa watu waingie into the promises of God. Nasema lazima waingie. Ratalabashanda, kilichokamatwa kinaachiliwa leo. Nasema leo unavuka, unaingia nchi ya ahadi. Leo unaingia, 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 unakula mema ya nchi. Hautakula Makobo, hautakula makobo, hautakula shida, hautakula makobo, hautahangaika tena. Una mahangaiko yanaisha saa hii. Mahangaiko, mahangaiko, kuhangaika, chukua mizigo, kuhangaika, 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 chukua mizigo, kuhangaika, chukua mizigo. Fire is on you, fire is on you. Kuhangaika, chukua mizigo, kuhangaika, chukua mizigo, kuteseka, chukua mizigo, kurandaranda, chukua mizigo. Rakayagada la parapashada lepete palado zanda baganda, kuhangaika, chukua mizigo, kuhangaika, kuhangaika, kuzunguka mahali pamoja, masaa ya kuzunguka mahali pamoja imefika mwisho. Kuzunguka mahali pamoja, kuzunguka mahali pamoja, masaa ya kuzunguka mahali pamoja imefika mwisho. Masaa ya kuzunguka mahali pamoja. Rededededeba radadabadagada ragadabaragada shande balasopa lika parabaganda. I say fire, I say fire, I say fire. Kuzunguka, kuzunguka, ninavunja every roundabout, maroho ya kuzunguka mahali pamoja. Shatatatata, shatatatata. I open doors, I open doors. Nasema gate, nasema malango, nafungua malango. I open doors, I open doors, business doors, I open doors, career doors. Ninafungua milango ya kazi, milango ya kazi ndiyo hiyo imefunguka. Mlango wako wa kazi na ufungua kwa jina la Yesu. I open your job door. I open the door for you by fire. The angels of God are going ahead of you. The angels of God are going ahead of you. Grace is locating you now. Grace is locating you. Grace, retatata. One, grace is locating you now. Two, grace is locating you. Three, grace is locating you. Four, grace is locating you. Five, grace is locating you. Six, grace is locating you. Seven, grace is locating you. The help of God is locating you where you are. Msaada wa Bwana, malaika wa Bwana wanafanya operation. The angels operation, the angelic operation, angelic operation, angelic operation. Thousands, angels, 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 ministering angels, ministering angels are ministering to lives, are ministering to life, ministering to lives, are ministering to lives. Angels are ministering to lives here. Malaika wa Bwana wanahudumia maisha yako. Ayayayayaya. Your miracle is here. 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 You are moving forward. You are moving forward. You are moving forward. You are moving forward. Mateka kakaka. Zanda bala sotaba. Lande barisko pande. Yega palabashanda. Rapando babosapa. Laka parakata. The help of God is coming where you are. The help of God. Your miracle is coming where you are. Your miracle, your prayer is being answered now. Maombi yako inajibiwa sasa. Maombi yako inajibiwa sasa. Maombi yako inajibiwa sasa. Your prayer is being answered now. I say your prayer is being answered now. It's being answered now. La paragata. I see the Holy Ghost fire. I see flames of fire going ahead of you. Naona moto ukikutangulia. Naona moto ukikutangulia. Naona moto ukikutangulia. Unafyeka, unafyeka vitu ambavyo viliwekwa vikuzuilie, vinaondolewa na hii moto. Vitu viliowekwa vikuzuilie vinaondolewa na hiyo moto. Hiyo moto inaenda mbele yako. Hiyo moto inaenda mbele yako. Malaika wanaunganisha, malaika wanaunganisha. Angels are connecting. There is a divine connection. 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 Kuna kuunganishwa kwa kiungu. Kuna watu you'll be connected. After today, you are going to have a connection. You are going to have a connection. After now, you are going to have a connection. Rapatakapa. A miraculous connection. Hii connection will answer the questions of your life, will answer the problems of your life. You are going to be connected. You are going to be connected. There is a divine connection. There is a divine connection. Kuna kuunganishwa. You are being connected. You are being connected.
You are going to be connected. My God. Lakatakata, rakatakapa, shatapalagata, repeteketo, shaparapakata, lagadagadagada, rapando babo sapa, zandabakata, yagabalagada. People are getting connected. Some are being connected with husbands. Others are being connected with the wives. Others are being connected with business people. Business connections which are taking you to the other side. Others are being connected for your marriage. Your marriage is easier. Your wedding is easier. I announce your wedding by fire. I announce your wedding. I announce your wedding is easier. I announce wedding this year. I announce your wedding this year. I announce your wedding this year. Whether Satan likes it or not. Rakayagata. Your wedding is this year. Whoever said you are not married, that person dies by fire. Whoever said you are not married dies by fire. It is by force. It is by fire. It is by fire. It is not by request. Whoever said you are not married, you will be ashamed. I command that person, die by fire, by fire, by fire. Your wedding in this year. I announce marriages. I announce marriages. My God, my God, I deliver your husband. I deliver your husband. I deliver your husband by God. The Bible says by prophet Israel was delivered, and by prophet they were preserved. I deliver your husband to you now. Pokea husband, pokea wife, pokea husband, pokea wife, pokea husband, pokea marriages. Ndio hiyo. By grace you are married. You are married. Whether Satan likes it or whether Satan likes it or whether Satan likes it or whether witches likes it or whoever say you are not married, I command that person, catch fire, catch fire. Whoever said you are not married, catch fire. Somersault and die, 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 somersault and die. Ay, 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 ay. Ah, la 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 la. I lose your marriage. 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 By grace you are married. By grace you are married. I lose your marriage. I lose your education. I lose your education. I lose your education. I lose your education. By grace you are getting educated. I lose your job. By grace you are getting your job. By grace I lose your promotion. By grace you are getting promoted. My God. Shalanda bagadagada. Shalanda bagadagada. Rakata kapala. Setete palagato. Shando bagada. You are getting promoted. You are getting promoted. I command your boss to promote you. I command your boss to increase your salary. You can't under small salary. I change your salary. By grace, I change your salary. I change your salary. That company is big, should pay you good money. I command them. I command them. I order them by grace. I order them by grace. La tota ta ta ta. Retetetetete. Rataparopa. Shatapalagada. I speak to businesses. I speak to businesses. I release grace upon businesses. I release grace upon business individuals. Naachilia neema kwa mabiashara. Naachilia neema kwa mabiashara. Naachilia neema kwa mabiashara. Naachilia neema. Ndio hiyo neema kwa mabiashara. Naachilia neema. Naachilia neema kwa mabiashara. Naachilia neema. Oh my God. Oh my God. Naachilia neema kwa mabiashara. Kila biashara, pokea wateja, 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 pokea customers, pokea customers, pokea customers, pokea wateja. I release a turnaround on your business. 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 I release a turnaround in your business. Increase profitability. Kila roho wa hasara ninamkamata, ninaondoa roho wa hasara kwa biashara yako, ninaondoa roho wa hasara kwa biashara yako na kuunganisha na faida, ninakuunganisha na faida, na kuunganisha na faida. Pokea faida, pokea faida, pokea profitability. Ninakuondolea maisha ya hasara, na kuondolea maisha ya hasara, na kuondolea maisha ya hasara. Ninaachilia maisha ya faida kwako in the mighty name of Jesus. Thank you, Holy Ghost. Shaparagadagada. Zanda bayando. Shaparabazika baganda. Leporobo sata paragada. Zende bedebe saba. Yamaluba sanda brokosha. Rataka prokosa bagada. Power to start. Somebody, power to start. Power to start. Power to start. Power to start. Kuna watu mmejaribu kuanzisha, mmejaribu kuanza vitu hazianzi. Maandiko na Bwana anasema ya kwamba neema ya kuanzisha, power to start, Power to start is coming over you now. Receive that power. Receive that power. Receive that power. Receive power to start. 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 Power to finish well in Jesus' name. In Jesus' mighty name. Thank you, Holy Ghost. Shalabazende begida. Rakataka pando bashada. Thank you, Holy Ghost. Thank you, my Father. Thank you, my Lord. Thank you, Holy Ghost. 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 Shaparabaganda. Ripando babo shapa. Thank you, Holy Ghost. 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 Shaparabaganda. Rapando babo shapa. Zanda balagada. We give you praise. I give you glory, Jesus. I give you honor. I give you adoration. Everybody be on your feet. Be on your feet. I want to finish. The Lord put in my spirit when he was speaking to me about this day that people to connect with the grace. Take a seed, 3,000, 2,000, 1,000, 500. Take a seed of 3,000. Do that now as I'm talking, because when I finish, if you are coming, you should be here. I'm releasing grace. I'll be finishing after this. You have a seed of 3,000. Come here quickly. You have a seed of, now you are giving now. You are giving now. Talking of now. You are giving now. If you are not giving now in 2 days. Seed of 2,000, a seed of 1,000. The smallest seed is 5,000. And that one is because of the sister who came here. She told me what she saw. And it was a witness what God told me about today. It's not a tithe. It's not a sacrifice. It's a seed. I'm going to release grace. I'm not giving envelopes. Come here quickly. If you are coming. 3,000, 2,000, 1,000. You are giving now or in 2 days. Come here quickly. The smallest is 500. If you are coming, come. If you are not coming, I want to know so that I finish this service. I'm not here to raise money. I'm here to release grace. I'm not here to raise money. I was in Turkana. I never touched the money I had budgeted for Turkana. Grace for money supplied. Grace supplied. I never touched the budget I earned for Turkana. I never. I'm still eating money that God sent when I was in mission. And the people I was preaching for never packaged an envelope for me. Only Kisumu gave me an envelope, which I spent from Kisumu to here with Mama. There is a grace that God wants to release. You know, I don't raise money. I release grace. Lift up your two hands. Zephaniah, that echo, I don't want it, the pool. I don't know it is. Father, in the mighty name of Jesus, I thank you because of the grace upon my life and the grace upon my father. The grace for resources, the grace for establishment. You put it in my spirit today, people to sow a seed to this grace. People to sow a seed to this grace. And two came already sown their seed. A witness of what you're doing here. Father, I give you praise. I saw you in Turkana. I saw you in Eldoret. I saw you in Chepkube. I saw you in Kisumu. I've seen you in my life. You have supplied for over 13 years beyond my needs. Lord, I release the same grace. I release the same grace for finances, for establishment. That these men and women standing here, they are entering to establishment. These men and women standing here, they are entering to establishment. Nipatieni bahasha. Give me envelopes. They are entering to establishments.
Lord, I decree and I declare they are entering into establishment. I release the grace of God over my life. I release the grace of God over my life upon each and every one. Holy Ghost, I release the administration of the Holy Ghost, the administration of the Holy Spirit now upon them. Let this grace begin to drop upon one after another. Let this grace begin to drop upon one after another. In the name of Jesus. One after another, one after another, one after another. Let this grace begin to drop upon one after another. In the name of Jesus. Let this grace begin to drop from upon one after another. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Rakatakapa. Some of you, you never know poverty after today. You will never see poverty after today. You will never see poverty after today. It is ending the way it ended for me in 2013. It's ending for you. You are going to see strange open doors. Strange open doors. Every supernatural thing is strange. It cannot be comprehended by man. You are going to begin supernatural, strange things. Rakatakapa, rakatakapa, shandaba zeda bagada, rakatakapalagata, shandende gedigedegedosa, lando gadabalada dosapa. Yes, in the name of Jesus. Katosaba. I say, let the grace. Retetetetepa, lombre tabalis kovelagada. In Jesus' name we pray. If you are not giving now, you can take an envelope. If you are not giving here now, you can take an envelope. If you are giving now, just drop your seed. If you are sending by pay bill, you can send there. God bless you. But if you are not giving now, you can take an envelope. You can go back to your seat. If you are not giving now, you are giving between today and tomorrow. You can take an envelope. But if you are giving now, God bless you. If you are giving now, stand here. I anoint your head with this oil in Jesus' name. If you are dropping here, while I drop, just drop there in Jesus' name. Shalabazenda, that oil is on you in Jesus' name. That oil is on you. That oil is on you. That oil. Somebody help. Somebody help. Somebody help. Somebody help. Somebody help. Ushers, you are supposed to be awake. You're supposed to be awake here. You should not be asleep. If you send by pay bill, Shalabazanda baganda, Rapando baboshkapa, Zenda bashanda bazoka baganda, Ripando baboshkapa, Zelebe koshapa, Rabakando baboshapa, Zanda baganda, Ripando baboshkapa. In the name of Jesus. Rabakando baboshapa. Thank you, Holy Ghost. Thank you, Holy Ghost. I release the mighty power, the mighty power, the mighty power. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. If you are giving, you give today and tomorrow. You can set by that pay bill. And God bless you. If you are jobless, come here quickly. If you don't have a job, come here quickly. I just want to lay anoint you. You are getting a job in the next few days. The next few days. In Jesus' name. In Jesus' name. I open your doors. I open your doors. I open your doors. I open your doors. If I've anointed you, you can go. I open your doors. I open your doors in the name of Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. We honor you today and we bless you. Just lift up your two hands. Father, I love you and I worship you. Listen to me, Shiloh family. What God is about to do in most of you, it will surprise men. Listen to me. What God is about to do to most of you, it will shock men.
Stay aligned. Be careful of your talk, please. Don't talk carelessly. If you have ever lived on talking carelessly about your life, please change your talk about your life. If you have talked carelessly about this grace, change your talk about this grace. Because God is in business of doing things that will shock men. I told you this year will shock men. I told you this year, God is going to do things that will shock men. I'm talking from a witness of the Holy Spirit. I'm talking from the witness of the Holy Spirit. Father, I love you and I bless you for Shiloh family. Thank you for what you're doing. The great results you are releasing on men. The supernatural workings. I release this grace. There's somebody having a problem with your leg. You have pain in your leg. Just a bit above your, somewhere like here. Just come here quickly. You have pain. Somewhere like here. Just come quickly. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Just come quickly, Gega. Just come quickly. Yes, lift up your two hands. In the name of Jesus. The Lord also is delivering your face. He's not only healing your leg, but also your face. I command that pain to go. I command the pain to go. Pain, get going. Completely get going. Completely. Go completely. I say completely. I say completely. I say completely. Go completely. In the mighty name of Jesus. 1, 2, 3. Check the leg. Check the leg. Is there pain? Touch. The touch of fire. The touch of fire. The touch of fire. The Holy Ghost. The Holy Ghost. The fire of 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 the Holy Ghost. I say the fire of the Holy Ghost. I administer deliverance upon that leg. Now, in the mighty name of Jesus. Check whether the pain is there. Is it there? Now go. God bless you. It's gone. Amen. Just lift up your two hands. Father, we love you. Father, we worship you. Thank you, Jesus. Somebody, you have a problem on your left shoulder, just between the shoulder and the neck. Just between the shoulder and the neck. The power of God is touching you and healing you now in the name of Jesus. You have pain between the shoulder and the neck. Shalabazando baga. Rabroskopala zabola baga. Reprekoshabaga. Just lift up your two hands. The Lord is touching you and healing you. That pain is gone. In the name of Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Ghost. Pain, you know you are illegally in anybody. Because the Bible says he bore pain. By his stripes you are healed. He endured pain so that is not be in pain. So I bind and cast you out. 1, 2, 3, in the mighty name of Jesus. Thank you, Holy Ghost. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Ghost. Somebody, your diaphragm is doing like this. This part. And it's having strange pains. Periodic pains. It has it and it does not have it. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Ghost. Kappa. Just lift up your two hands. Father, we love you. Father, we bless you. Father, we exalt you. Just lift up your two hands. We honor you because you are good. You are precious and you're righteous. I cover everyone with your grace. I release the working of God, the mighty workings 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 of God, the grace of God, which is able to do exceedingly, abundantly above what a man can think or expect. Rakatakapa, Jande bede sopelata, Raponde betakumes kovele giro sovende. Retende pedosopando gagagushapa. Riponde bazuba ladagambo. Ripoto sopande badusa vala. Riponde bedesopende gido soparu. Janda baruske vonde prekoshaba. Lika parapa soteli koponde. In Jesus' name. When did you fast for long? How many days? Yeah. Don't fast without a coverage. If you fast, have a father cover you. Don't fast and you don't have a coverage. When you fast, allow a father to know you are fasting and cover you and advise you whether and how to fast. This sickness, one of the contribution is fasting. And because you can fast and destroy your body, and you can fast and build your spirit. You understand? The greatest way to fast is to make spirit has the best nutrition. Not to fasting should withhold the things of this world, but feed your soul and your spirit with the right diet. That is what produces power. Feeding your spirit and your soul with the right diet. You focus on feeding your soul and your spirit. Fasting, if you fast and you don't feed your spirit, you are going to see power because you have reduced flesh voltage, but you have not increased spiritual voltage. You have only reduced physical flesh voltage. And flesh voltage, because flesh is down, spirit has power to manifest. But you have not fed your soul. So your man has not grown. It's only that your spirit is the one who is in much authority. So what will happen within 1 month, your life will go back to where it was. And then you need to fast again. But you are not changing dimensions. You understand? You are not changing dimension. You are doing a lot of spiritual activities. You are doing a lot of fasting. Then you are not changing ranks. You are staying one rank. But you are seeing kuna vitu inaonekana. Lakini you are not having a vertical climbing. You are having just a zigzag graph. You are supposed to have a vertical graph. You are growing because you are feeding your spirit man with the right diet. And that spirit man is growing. So you are growing spiritually, and then you are growing in dimensions of God. Then the flesh, you will still be able to have a still, your flesh will be in good order because this is the temple of the Holy Spirit. This body will need this body. Holy Spirit cannot live where there is no body, and it needs to be well. You understand? The Holy Spirit in the body. What we need to know as people are seeking God, looking to work for God, is to focus on the right spiritual diet. Right spiritual diet. That is more powerful than fasting 40 days, because you are becoming stronger in God. It is your way of eating that defines your strength. It is on your diet. Diet yako ndio ina determine your strength. The same spiritual diet. You can have impartation, but not walk in power, because it was just an energy that came to you for a while. It is going to be with you for a while and then dry down. But when you put on diet, you begin to climb in power. You begin to have spiritual muscles. You begin to have spiritual dimensions of God because you are careful on diet. And then now if you fast, you are going to have a better graph, because now, even though the flesh is denied food, the spirit is well fed. So the flesh does not have a lot of power. So when you are fasting, it just helps the spiritual food to digest well to your spirit man. You understand? In the name of Jesus, you are free. Amen. God bless you. Lift up your two hands. Father, we thank you for your faithfulness. We thank you for grace.
I cover each son and every daughter with the blood and the anointing of the Holy Ghost. I secure every miracle that you have received by the anointing of the Holy Ghost. No thief will come and steal, either at night or during the day, either on the road or at home. Nothing will be stolen. Every miracle that we have received, every dimension, I cover it with the blood of Jesus and I hide you. The thieves that steal blessing will not see your blessing. I cover those blessings. I conceal them in you. They are not going to be exposed to the enemy, so that they may be established and manifest in the mighty name of Jesus. Lord, we bless this week. We bless this week in the name of Jesus. We bless our Monday. We bless our Monday fellowships. We bless our Tuesday service revivals. We bless Thursday, Wednesday and Thursday. We cover those days with grace. We bless our Friday overnight worship night. We declare grace, the power, the anointing. We bless that night in the name of Jesus. We bless our Saturday. We bless our Sunday, power of God, the favor of God on our Saturday. Father, I bless everyone as they move and they come back, as they go to their houses and go to work, as they drive, as they enter public means. I speak the grace of God and coverage, the anointing of God. As they knock doors, I decree doors to open for them. I decree every prophetic word declared here manifesting in the name of Jesus Christ, supernaturally, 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 supernaturally. I say supernaturally. I say supernaturally. I say supernaturally. In the mighty name of Jesus Christ. Lord, we give you praise and we give you glory. In Jesus' name we pray. Somebody say amen. Patia Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Kama uko na pesa ya Jose.